Yanayosababisha kupunguza ushindi wako mbele ya adui. Mambo yanayosababisha kupunguza ushindi wako mbele ya adui. Nilikwambia uliyeokoka wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda, ila kuna mambo yanapunguza ushindi wako. Badala ya kupata ushindi mkubwa unapata ushindi kidogo. Lengo la Mungu upate ushindi mkubwa. Haleluya. Haleluya mtu wa Mungu. Lengo la Mungu upate ushindi mkubwa. Tunatembea na hili somo, hii ni siku ya tatu. Sasa wewe ambaye hukufanikiwa kulipata, ingia YouTube, utasearch hapo kwa jina la Nyisake, utakwenda kukutana na haya mahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nilizungumza ya kwamba kutokuwa makini na kile Mungu anachokueleza. Naomba seme neno hili, unapokuwa kwenye madhabahu inayoamini nguvu ya Roho Mtakatifu kwa kiwango kikubwa, amini Roho Mtakatifu atafungua masikio yako ya ndani, atafungua jicho lako la ndani. Kuna mambo ulikuwa huyaoni, utaanza kuyaona. Mzee Doka ameshuhudia hapa kwamba kuna jambo nililiona na limetokea jana. Maana yake nini? Unapokuwa kwenye madhabahu ya moto wa Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu zinaachiliwa kwako. Vipawa vya Roho Mtakatifu vinaachiliwa kwako. Macho ya ndani yanafunguka, unaanza kuona. Masikio ya ndani yanafunguka, unaanza kusikia. Unaanza kuhisi hisia ambazo mwanzo haukuwa nazo. Unaanza kuona vitu ambavyo mwanzo haukuwa navyo. Ni Roho Mtakatifu anaanza kufungua ufahamu wako wa ndani ili umuelewe. Maana Roho Mtakatifu sio kitu kilichokufa, yuko hai. Kwa hiyo anataka aseme na wewe, msemezane. Sasa ana lugha zake za kukusemesha, ana namna yake ya kukusemesha. Kwa hiyo atafungua masikio ya ndani umsikie, atafungua pua za ndani. Kuna mahali mtu aliyefunguliwa pua nje, tunasema tuna milango mitano ya ufahamu, hata rohoni tuna milango mitano na zaidi ya ufahamu. Kwa hiyo kuna mtu mahali atapita hajaona chochote, ila atasikia tu, anahisi harufu, harufu mbaya, harufu mbaya. Atauliza na kwa wengine, ninyi mnasikia nini? Atasema hatujui. Kuna harufu chafu. Ile harufu ukiona unanusa wewe mwenyewe, wengine walioko pale hawanusi na hawana tatizo la mlango wa ufahamu. Hilo ni dalili ya ulimwengu wa roho. Mungu anasema na wewe kupitia mlango wa pua katika ulimwengu wa roho. Ukishaona hivyo, maana yake kuna kitu anataka ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa kwenye maombi au unapita mahali ghafla, sio kipindi cha baridi, lakini utashangaa mwili wako umesisimka mpaka vinyweleo vinatoka, baridi ya ghafla inakupata. Ni lugha ya Roho Mtakatifu. Wenzako hawaioni hiyo hali, lakini wewe unaiona. Kuna mahali unakaa kuna baridi mno, wenzako wamejifunika, wewe unajisikia joto kupindukia. Wenzako hawaelewi hilo joto limetoka wapi. Hauna homa, wakikushika mwilini uko sawa, lakini ndani unajisikia joto la kuvuja kabisa jasho. Ni dalili ya Roho Mtakatifu, kuna kitu anaongea na wewe. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini na kile Roho Mtakatifu anachoongea, kwa sababu Roho Mtakatifu anataka kushare mambo na watoto wake. Sasa akitaka kushare mambo, anataka umakini wa kumuelewa ni nini anachoongea. Kwa hiyo kuwa makini na kile Roho Mtakatifu anachokuambia. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Lakini niliongea na wewe mambo mengi, sitaki kurudia huko kwa sababu ya muda wangu ni mchache. Leo nataka nizungumze kitu kingine. Ni nini mambo yanayotupunguzia viwango vyetu vya ushindi mbele za adui? Ni kutokuvielewa viwango tofauti vya maombi katika maisha yako. Kutokuvielewa viwango tofauti vya maombi katika maisha yako. Kutokujua viwango tofauti vya maombi katika maisha yako. Kutokuelewa viwango tofauti vya maombi katika maisha yako. Hiyo itakupunguzia ushindi wako mbele ya adui yako. Hebu sema kutokuelewa viwango vya maombi.
Nadhani wengine wanaandika, lakini nataka niseme hivi ili uweze kuingia kichwani. Kutokuelewa viwango tofauti vya maombi katika maisha yako. Haleluya. Nisikilize mtoto wa Mungu. Yaani nategemea kanisa la Shalom ni kuone kwenye viwango visivyokuwa vya kawaida. Yaani kuna watu nikiangalia nasema we Bwana, mbona huyu mbona bado yuko pale pale? Naomba uyaelewe haya masomo uweze kutoka mahali ulipo. Kutokuvielewa viwango tofauti vya maombi katika maisha yako ni roho inayokupunguzia ushindi mbele za adui. Watu wengi wameweka maombi kwenye kapu moja. Maombi halikai kapu moja. Maombi haliko kapu moja. Japokuwa yote yanaitwa maombi, lakini hayapo kwenye kapu moja. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza huko nyuma kwamba maombi, unapoomba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupatie leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamea waliotukosea, kwa maana ufalme ni wako. Amen. Ni maombi tosha. Sikia nikwambie, kwa mtu unayetaka kuvuka viwango, unayetaka kwenda viwango vikubwa mbele ya adui, unaelewa Biblia, hii sala ya Bwana ni muhtasari wa maombi. Sala ya Bwana ni muhtasari wa maombi. Sio kwamba ni maombi tosha, ni muhtasari wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alielekeza namna gani unatakiwa kwenda, yani ni muhtasari, lakini huko ndani kuna taarifa nyingi, kuna habari ndefu. Maombi ni kitu kinachotukutanisha na Mungu, lugha inayotukutanisha na Mungu. Tunapokuwa kwenye maombi tunataka kusema na Mungu, lakini yako maombi tofauti tofauti. Kuna maombi ukiomba, nisikilize mtu wa Mungu. Mara nyingi nimepokea simu sana, hasa za kutoka nje. Anakwambia mimi nimeokoka, lakini mbona naomba sana, naomba lakini sioni ushindi. Mimi nafunga sioni ushindi. Mimi naomba sioni ushindi. Unamwambia niambie ratiba yako ya maombi. Maombaji. Ukimpeleka huko ndipo unapogundua mahali anapokwama ni wapi. Na watu wengi hawaujui ukweli huu. Nataka uelewe ukweli huu ili uweze kushinda kwenye viwango vyako vya adui, viwango vya vita vyako uweze kuvishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Viwango 8 mpaka 21. Gideon, naomba nisomee chap kwa haraka. 17 mstari wa 18 mpaka 21. Mathayo mtakatifu 17.
Mathayo Mtakatifu 17 mstari wa 18 mpaka 21.
Ndio.
Biblia inasema, Yesu akamkemea pepo naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile.
Ndio.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Sawa.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Anasema kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani, anasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende pale.
10. Unasoma ngapi?
18
Mpaka 21.
niko 20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Yeah. Ndio.
21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Haleluya. Haleluya. Wanafunzi wamekutana na mtu aliyekuwa na mtoto wake ana tatizo la kifafa, wakampeleka kwa Yesu. Walipompeleka kwa Yesu, kwa wanafunzi, wakapewa wanafunzi hiyo kazi ya kuombea. Walipoombea, lile pepo halikutoka, ule uharibifu haukutoka, ukabaki umesimama.
Na hali yake ikazidi kuwa mbaya kuliko hali ya mwanzo. Wale wanafunzi wakambeba wakampeleka kwa Yesu. Walipompeleka kwa Yesu, mwambia, mbona sisi kwetu Bwana tumekaa nayo huyu mtu hatujafanikiwa kutenda kila ambacho unataka tutende. Yesu akakemea yule pepo. Alipokemea yule pepo, yule pepo akaondoka. Alipoondoka yule pepo, alipomwacha yule mtu, wakamwendea Yesu. Mbona sisi tuliomba kama ulivyoomba, lakini mbona haijatokea? Mbona na sisi tuliomba, mbona haijatokea? Yesu anawaambia mambo mengine hayatoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Haleluya. Kuna viwango tofauti vya kimaombi. Kwa mfano, unapokuwa kwenye maombi ya shukrani ya chakula, ni maombi kabisa na Mungu anayeheshimu. Unapomshukuru Mungu kwa habari ya chakula, ni maombi special kwa ajili ya shukrani kwa ajili ya chakula. Unapoomba kwa ajili ya safari, ni maombi special kwa ajili ya safari yako unayokwenda nayo. Unapoomba kwa ajili ya kulala usingizi, ni maombi special ya ulinzi wa Mungu ili akulinde. Lakini unapoomba maombi ya kupambana na nguvu za giza, hatutegemei kusikia mlokole anasema hivi, Baba ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, unawajua maadui zangu nilio nao, ninaamini Bwana utapigana nao katika jina la Yesu, amen. Nimeomba sijaomba? Nimeomba sijaomba? Nimeomba sijaomba? Lakini kuna, nataka nikwambie, kuna tofauti ya mahali unachoombea na nini na maombi unayoomba. Shetani hawezi kutoka kwa maombi ya kuombea ugali. Shetani hawezi kutoka kwa maombi ya shukrani kwa Mungu. Shetani hawezi kutoka kwa maombi ya kuombea ulale usingizi usiku. Shetani hawezi kutoka kwa viwango hivyo. Kuna viwango ambavyo ukiwa kwenye mapambano ya vita hutakiwi kuomba hayo. Ukiwa kwenye mapambano ya vita hutakiwi kuomba hayo. Ukiwa kwenye mapambano ya vita lazima ujue ya kwamba wewe ni nani mbele za Mungu, ya kwamba unachopigana nacho ni kitu gani mbele za Mungu, na adui anakionaje hicho kitu. Lazima usimame nacho, usimame kulingana na ile shida iliyoko humo ndani. Hawa wanafunzi wanasema tumeomba lakini hajapona. Swala lilikuwa sio kuomba, swala lilikuwa ni kuamuru pepo amwachie. Nasema swala lilikuwa sio kuomba, swala lilikuwa ni kuamuru yule pepo amwachie yule mgonjwa. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Sasa unaweza ukakuta mtu yuko kuomba, amepata shida, anamwambia Mungu, ninajua kabisa ya kwamba unanielewa mimi mtoto wako, na asante kwa sababu wewe ni Bwana. Kwanza unapoingia kuomba lazima ujijue wewe ni nani mbele za Mungu. Ukijijua wewe ni mtoto wa Mungu na una haki zote za kuitwa mtoto wa Mungu na una mamlaka ya kuitwa mtoto wa Mungu, kuna mahali utakwenda kwa baba yako kwa shukurani, na kuna mahali utakwenda kwa baba yako ukibeba ile mamlaka aliyoiacha ndani yako. Maana ile mamlaka ya kupambana na falme za giza haimo mikononi mwa Mungu, iko mikononi mwako wewe. Mamlaka ya kupambana na hayo magonjwa haiko mikononi mwa Mungu, iko mikononi mwako wewe. Ndio maana nasema lolote mtakaolifunga duniani mbinguni limefungwa, mtakaloliruhusu na mbinguni limeruhusiwa. Kwa hiyo wachawi hawawezi kukimbia kwa kuwa wewe umewaamuru waondoke. Utakapowaamuru waondoke ndipo Mungu anafanya kwa ajili yako. Usipowaamuru waondoke kwa mamlaka ya jina la Yesu, watabaki wanakuangalia na wanakusimamia. Ukiwaona maadui wanaotamani kuondoa uhai wako, wameshikilia uhai wako, wanataka kunyofoa, ukiomba Mungu wabariki maadui zangu, Bwana wabariki, Mungu atawabariki maadui zako, kwa sababu ndicho kilichotoka kinywani mwako. Lakini usipojua kwamba hawa maadui Mungu amewaweka hapa kwa lengo, yani shetani amewaleta kwa lengo la kupambana na kilichoko ndani yangu, lazima usimame kiume kuwang'oa kwa mamlaka ya damu ya Yesu uliyopewa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya mtu wa Mungu. Kuna viwango vya maombi. Kiwango kingine cha maombi cha kwanza ambacho naanza kukisema ni kiwango cha maombi ya kufunga na kuomba. Mtu uliyokoka lazima ujifunze kufunga na kuomba. Usipojifunza kufunga na kuomba, adui atacheza na wewe kama achezavyo na mtoto mchanga. Kwa maana unabaki kwenye level ya chini.
Ile level haiwezi kukuondolea hicho unachokiona. Mapepo yanafunga na kuomba. Wangapi wanajua wachawi ili wamuondoe mtu wanafunga? Wangapi wanajua kwamba mchawi muondoe mtu anafunga? Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Paulo, walipotaka kumuua Paulo, mtumishi wa Mungu, alipoenda kupiga injili wakataka kumuua, wakapatana kufunga, hawatakula wala kunywa mpaka Paulo amekufa. Wangapi wanalifahamu hili andiko? Yes, liko kwenye Biblia ya kwamba walipatana kwa kiapo cha kufunga na kuomba ili wamuue Paulo. Lakini ashukuriwe Mungu wa Paulo, alikuwa na nguvu kuliko Mungu wao. Walipokuwa wanapanga mkakati ya kwamba tumuue, mjomba wake akapata taarifa, akaenda kutoa taarifa, Paulo akapona. Lakini walijiapiza kufunga na kuomba ili waiondoe nafsi ya Paulo. Sasa wachawi wanafunga, halafu wewe unayepambana ili upate ushindi unaogopa kufunga na kuomba. Hakuna namna utatoka bila kwenye sehemu ya kufunga na kuomba. Yesu anasema mambo mengine hayatoki isipokuwa kwa gia ya kufunga na kuomba. Ukisimama kwa gia ya kufunga na kuomba, yale ambayo ibilisi aliyashikilia kwenye maisha yako lazima yachomoke kwenye maisha yako. Haleluya. Tumetangaza tarehe 5 mpaka tarehe 31, siku 27 utaanza kuona udhuru wa watu kuja nyumbani mwa Mungu. Sio faida yangu, ni kwa faida yako. Sio kwa faida yangu mimi, ni kwa faida yako wewe. Kwa nini? Kwa sababu hawa tunaopambana nao wanajinyima kula, wanajinyima kunywa, wanajinyima kuoga, wanajinyima kukata nywele, wanafunga nadhiri ya kwamba lazima tumuondoe huyu mtu. Kuna mwaka nilikuwa kwenye mapambano makali. Niliwashuhudia namna gani wale watu walikuja ili wanunue huduma yangu. Wanunue huduma yangu, waniondoe kwenye ufalme wa Mungu, kwenye utawala wa Mungu. Wale watu nilipoandaa chakula walisema tuko kwenye mapatano, hatutakula. Hawali ili waweze kunasa nafsi yangu. Kwa hiyo maombi ya kufunga, kuna mahali Roho Mtakatifu anakuhimiza, unajikuta huwezi kula hata kama kanisani hawajatangaza, rohoni kuna kuhimiza kufunga. Sio akili yako, ni Roho wa Mungu anaona ili pambano hautaliweza kwa maombi ya kawaida. Sasa kwa mtu mwingine usielewa, unajikuta tu huwezi kula, huwezi, rohoni kumesononeka, kunywa maji huwezi, kuomba, lakini unasema ngoja nijilazimishe tu, maana hii shida nilionayo isije ikafyonza nguvu zangu, ngoja ninywe tu tujuisi. Roho wa Mungu amekuhimiza ufunge. Acha kula, acha kunywa, ingia magotini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba, maana adui yako na yeye anafunga ili akuondoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufunga ni hatua ya kujinyenyekeza kwa Mungu. Kufunga sio kumlazimisha Mungu. Naomba tuelewane watu wa Mungu. Kufunga sio kumlazimisha Mungu kwamba Mungu lazima ufanye, mimi nafunga na kuomba lazima ufanye. Hapana. Kufunga ni kujinyenyekeza, ni hatua iliyozidi kujinyenyekeza. Ni hatua. Zamani walikuwa wanafunga, walikuwa hawaogi, walikuwa wanavaa magunia, walikuwa wanagaragara kwenye mavumbi. Maana yake nini? Maana yake tunaudharau mwili wangu, najinyenyekeza mbele ya Mungu kwamba mimi Nyisake sio kitu isipokuwa Mungu unayeishi. Baba, ninaomba unisaidie. Kwa hiyo kufunga ni kujinyenyekeza. Unapoenda kufunga, usiende kwa kusema safari hii lazima Mungu afanye. No, sio lazima afanye. Mungu akiutazama unyenyekevu wako, anaingia kutenda na kuinua. Biblia inasema Mungu anawainua wanyenyekevu. Haleluya. Sijajua upande wenu kama mko salama hapo. Hakuna mvua. Kama kuna mvua mnaweza mkasogea. Sema kufunga ni kujinyenyekeza mbele za Mungu. Kwa hiyo unapokataa kula, unapokataa kunywa, maana yake wewe huwezi. Unaunyamazisha mwili wako, unanyamazisha tamaa ya chakula. Hata kama njaa inauma, unasema kwa hili nililo nalo, ngoja niutafute uso wa Bwana ili Bwana anisaidie. Kwa hiyo unapoingia kufunga, unajinyenyekeza mbele za Bwana kwamba Mungu tenda, akili yangu inyamaze, ufahamu wangu unyamaze, Bwana unipiganie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo siku nyingine mimi nawaambiaga, nilimwambia mtu mmoja ni mvivu sana kufunga. Hafungagi, tukitangaza kufunga hafungi, unamkuta yeye yuko kula na kunywa nini. Siku moja alipigwa homa Ya hatari kabisa. Ukimletea kitimoto anasema kiukweli sijisikii. Nikamwambia mwanangu hongera, Mungu ameamua kukufungisha kwa lazima. Kwa sababu kufunga kwa uhiari hupendi. Unaona kitimoto ni nzuri, ndizi za kuminya ni nzuri kuliko kumtafuta Bwana. Kwa hiyo kuna namna Mungu huwa anatuni huko ndani, anakunyamazisha ili ufunge kwa lazima. Maana adui yako akiwa kwenye level ya kufunga, hakuna namna utamshinda ukiwa hauko kwenye level ya kufunga. Lazima uende kwenye level zake ili uweze kushindana naye. Kwa hiyo unapokuta umelala, asubuhi Mungu anakwambia hakuna kula wala kunywa, funga. Hata kama uko kwenye harusi, funga. Hata kama wewe ndio bwana harusi, Mungu anakwambia hakuna kula wala kunywa, funga. Usiseme mazingira yananibana. Yatakubana mazingira na mapepo yatakubana. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana kanisa la Mungu? Ninatamani Mungu akupe ushindi mbele ya adui yako wa 100%. Unasikia mtumishi wa Bwana? Kwa hiyo Mungu akikusemesha kufunga, ingia kufunga. Usiache kufunga. Kwa sababu gani? Falme za giza zimejipanga kwako kukuondoa. Haleluya. Kwa nini ufunge? Efeso 6 mstari wa 10. Efeso mlango wa 6 mstari wa 10. Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10 mpaka 13. Kwa nini uwe na maombi ya kufunga?
Efeso 6:10 mpaka 13.
No, achana na hiyo kitu. Ngoja nisome mwenyewe. Acheni hizo mic. Acheni hizo mic, acheni hizo mic. Waefeso, naomba nisome mwenyewe. Waefeso mlango ule wa 6. Mlango ule wa 6 mstari ule wa 10. Anasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Haleluya. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo kufunga ni aina mojawapo ya silaha. Kufunga ni aina mojawapo ya silaha kati ya silaha zilizo nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga ni aina mojawapo ya silaha. Ukiwa kwenye mapito unaambiwa ufunge, maana yake Mungu anakupa silaha ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini tuna jambo lingine yanaitwa maombi ya vita. Maombi ya vita. Hebu sema maombi ya vita. Sema maombi ya vita. Twende hapa hapo Efeso mlango wa 6 mstari wa 10 mpaka 13. Ninakufundisha hivi ili Mungu akusaidie. 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Sema maombi ya vita. Biblia inaposema kushindana kwenu ninyi, mahali popote palipo na neno la kushindana, manake pana vita. Mahali popote palipo na ushindani, manake pana vita. Kwa hiyo yule adui yako ana silaha na wewe unatakiwa kuwa na silaha. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa itakuwa ni ajabu kama kwenye maombi ya vita ambayo mmejipanga wewe na adui yako kwamba tuingie kupigana, unamuona adui amejipanga na wewe umesimama, halafu unasema Mungu ninakushukuru kwa sababu umeniumba mimi ni mwanaume, ninakupenda. E Bwana, umeniumba mimi ni mwanamke. Nani asiyejua umeumbwa? Nani asiyejua wewe ni mwanamke? Hao wachawi wanajua umeumbwa, ndio maana wanapambana na kilichoko ndani yako. Hayo majini yanajua umeumbwa, ndio maana yanapambana na kilichoko ndani yako. Kumbe unapotangaziwa vita katika ulimwengu wa roho, inuka, pambana. Haleluya. Mara nyingine mimi kuna siku nilitaka kupigwa, kabla sijajua nilitakiwa kupigwa, ila huruma za Mungu ziliniokoa.
Ninaona vita vikali, nimepigana rohoni kwenye ndoto. Mnaopita hapo mnaelewa. Nimepigana kwenye ndoto kupindukia. Ninaamka, ninaviona vile vita vinaendelea mwilini. Halafu mimi nikasimama nasema hakuna Mungu, niabudu, halafu niingie kuomba. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Nina desturi kwamba ili uingie kuomba, nina kawaida ili uingie kuomba lazima uabudu kwanza. Lazima uimbe wimbo wa kuabudu kwanza. Sikiliza. Kuna vita vitakuruhusu uabudu na kuna vita vitakuruhusu uabudu. Sikiliza. Kuna vita ukiona hii vita haieleweki, ulikuwa umelala usingizi, unakurupushwa, uko kwenye mapambano ya hatari na unayaona mwilini yanaendelea, ingia kupambana moja kwa moja.
Yes.
Usisubiri kwamba niimbe nivute uwepo. Uwepo tayari unao. Mafuta tayari yako hapo.
Yes.
Nguvu tayari iko hapo.
Yeah.
Silaha tayari ziko hapo.
Amen.
Unapoona mapambano hayo, inuka ni katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Anza kumimina na wewe risasi zako. Anza kupiga risasi zako.
Yeah. Yes.
Utakapopiga mpaka ulimwengu wa roho uone umekaa sawa, ndipo unaposema sasa wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe utukuzwe. Mungu asante, umenishindia.
Hallelujah.
Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa kanisa la Bwana? Vita vingine havikuruhusu. Unaponyanyuka unakutana na vita vimejipanga na wewe, anza kumimina marisasi. Piga pande zote mpaka uone anga limekaa sawa. Tunaelewana watumishi?
Amen.
Tunaelewana? Kwa sababu tunaopigana nao ni katika ulimwengu wa roho, na wamebeba silaha, na wamebeba mabomu, wamebeba makombora ya kwamba huyu lazima tumuondoe duniani. Kwa hiyo lazima upambane. Maombi ya vita sio maombi ya kuomba legelege. Unakuta mtu mwingine yuko kwenye maombi ya vita, alafu anasema kabisa niko kwenye vita, mtumishi niombee. Haya, kuna mmoja alikuwa Kenya mwaka mmoja, anapigia simu, mtumishi naomba niombee. Nini? Niko kwenye vita kali sana. Akanieleza vita yake, kweli nikaona hii ni vita. Kwa hiyo mtumishi naomba Mungu akusaidie ufunge siku 7 kavu. Ukifunga siku 7 kavu Mungu aniponye mimi. Nikasema sawa mpendwa, na wewe tutakuwa pamoja kwenye kufunga siku 7. Mimi na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo nani aingie siku 7? Unacheza ni na siku 7. Unafika siku ya 5 unaona yaani unaomba, unafika kule unaona maluelue yanatembea namna hii. Siku ya 5 bado na siku 2 mbele. Tumbo unakaza linakazika tena. Mtu unatembea ukutani unashikilia ukuta namna hii. Alafu yeye mwenye shida yuko kula chips na nyama, anakuambia mimi na vidonda vya tumbo. Unaijua vita wewe unaisikia? Unaijua unaisikia? Shetani amekutangazia jeneza hilo. Shetani amekutangazia mauti hiyo. Halafu nasema mwingine afunge, wewe unyamaze. Nyanyuka ili wengine wafuate nyuma yako. Nyanyuka ili wengine wafuate nyuma yako. Pigana ili Mungu akuinulie watu wengine. Kuna mahali pengine Mungu akiona uko peke yako, Mungu anamsemesha Mama Tina, oh, Nyisake yuko kwenye vita, ingia kupambana nao. Na yeye anajikuta huko aliko, Mungu anamuonyesha, anaanza kupigana. Maana yake Mungu anaona umelemewa, anawainua watu wengine wakusaidia hiyo vita, wakusaidia hayo mapambano. Wewe uliyetangaziwa vita ndio usimame kifua mbele. Sio unategea wengine wakuombee, wewe mwenye shida yako. Haleluya. Vita vya kiroho ndugu zangu ni kitu halisi. Usidhani kwamba ni vile tunaonaga tu kwenye ndoto. Yaani nimeonyeshwa mpaka nimetetemeka. Ni kitu halisi. Ukizembea kinakupata kama kilivyo. Kinakupata kama kilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vita vya kiroho, maombi ya vita lazima upigane. Na unakuta wengine yuko kwenye vita, unamwambia omba, anaambia katika jina la Yesu shetani achia, achia. Yaani eti hekima, achia. Na ukienda kwa wastaarabu zaidi wale, unakuta amebeba na leso kabisa, yuko kwenye maombi ya vita. Katika jina la Yesu. Anaogopa kope zisinyofoke, anaogopa rangi siondoke. Kwa jina la Yesu, shetani achia. Wewe jifunge kibwebwe. Nasema jifunge kibwebwe. Nasema jifunge kibwebwe. Unapiga ni kama unapiga kweli.
Lakini Paulo anasema hatupigagi hewa sisi. Tunapopambana usiku, unapambana na kwambia anayekuangalia pembeni anasema huu ndio uchizi wa walokole huu. Sasa anapigana na kitu gani? Mbona hatukiona anachopigana nacho? Hawakioni wao, ila sisi tunakiona. Vya rohoni vinajulikana rohoni. Oh, vya mwilini havijulikani rohoni, ila vya rohoni vinatambulikana rohoni. Ibilisi anakutumia magonjwa, pigana. Hey! Unamjua adui? Shetani ni halisi. Wachawi ni halisi. Piga mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Usiache adui akakuozomea. No. Ukiingia kwenye maombi na kwambia pambana. Pigana, pigana. Pigana. Kuna mahali Mungu anatupaga hata anatupaga vitu vya kiimani. Unabeba mawe katika ulimwengu wa roho unapiga. Wengine wanasema ona walokole sasa anapiga na mawe. Mimi nakijua ninachokipiga. Mimi nakijua ninachokipiga. Mimi nakijua ninachokipiga. Mbona wao wakitaka kufunga tumbo la mtu wanafunga mdoli? Si wanafunga mdoli? Wanachukua mdoli wanaufunga funga na kamba. Lakini ni mdoli ule. Sio ni mtu yule. Kuna mtu anafungwa kizazi pale. Wanafunga majani namna hii ili mtu ashindwe kuzaa hospitalini. Wewe ukiangalia unadhani ni majani, kumbe sio majani. Wanatumia vitendo vya imani ili kukufunga wewe. Wewe kwa nini uliokoka usitumie vitendo vya imani? Mungu akikwambia piga, wewe piga. Akikwambia ngoa, wewe ngoa. Vyovyote atakavyokueleza wewe na mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Vita vyenu si katika ulimwengu wa mwili, bali ni ulimwengu wa roho. Niliwahi waambia, na narudia tena. Hapo sijabaje hapo. Kuna mwanamke mmoja yuko Itoloha mpaka leo. Alikuwa anakaa pale pale magorofani. Usawa ule wa magorofani. Ni wale wa Kitulu, wale wa Kikondo waliofukuzwa na TANAPA wale. Waliteremka wengi huku. Wale wa Kikondo wale. Siku moja mmoja amevamiwa na roho ya mauti. Anampigia mwenza aliyevamiwa na roho ya mauti yuko kwa Sijabaji. Yeye yuko nyumbani kwake anafua nguo, anafua nguo. Anakuta simu, mpendwa, njoo nisaidie, njoo unisaidie. Yule mpendwa sasa akakurupuka. Nini naumwa? Akakurupuka. Akafika pale, asijue ile vita ni ya namna gani, asijue mapambano ni ya namna gani. Anaingia anakuta mwenzake yupo hoi, akaanza kuomba katika jina la Yesu, shetani mwachie. Mara ya pili, katika jina la Yesu, shetani mwachie. Mara ya tatu, haya Yesu, shetani mwachie. Yeye ndiye akadondoka, mgonjwa akainuka, akawa hai. Mgonjwa akaanza kumwangalia aliyedondoka, hana pumzi tena. Akimbia kuita majirani, majirani anasema tukimbize hospitalini. Kwenda kwa Sijabaje, mmeleta maiti, peleka mochari. Ameacha nguo nyumbani anafua, ziko kwenye dishi. Mpaka leo alizikwa Itoloha hapa. Usicheze na vita vya kiroho. Unapotangaziwa vita, nyanyuka pambana. Nyanyuka pambana. Ujue wewe ni nani mbele za Mungu. Ujue nguvu yako ikoje mbele za Mungu. Ukipambana kwa vikweli kweli, nakwambia ulimwengu wa roho unaonekana. Mimi nimewahi kumpiga mtu rohoni, naamka nakuta mtu amevimba upande huu. Nimempiga mtu rohoni kupindukia, nikampiga na ngumi ya maana. Na Mungu anatuongezeaga na mangumi mengine, wala sio ngumi hii. Mungu anatuongezeaga na mangumi mengine. Nikamtwanga, nikampiga, ninaamka asubuhi nakuta amejishikilia namna hii. Mwago. We, linauma jino? Hapana, siumi jino. Hey. Jirani yake ndo anasema sijui, alilala, ameamka uso umevimba. Uso umevimba. Wataka watutoe manundu sisi na wenyewe tunawatoa manundu kwa jina la Yesu aliye hai. Tunawatoa manundu katika jina la Yesu aliye hai. Utakapopigana hivyo usiku, unakuta asubuhi hata ulikuwa unacheka naye hacheki na wewe tena. Ukimsalimia anaangalia kwingine. Shauri yako. Vimepigana rohoni, vya ulimwengu wa rohoni hatupigani mwilini, tunapanguana rohoni kwa rohoni. Haleluya. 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 Tena vya rohoni na vipiga, maana havina ushahidi wa polisi. Havina ushahidi wa polisi. Vya duniani huku vina ushahidi wa polisi. Vya duniani huku vina arabi. Lakini vya rohoni havinaga arabi. Wakijipanga na wewe jipange. Wakirusha na wewe rusha. Wakipiga na wewe piga. Wakitangaza mauti na wewe tangaza. Wakitangaza kifo na wewe tangaza.
Utakayemwona amenuna ndio huyo huyo. Awe jirani, awe rafiki, huyo huyo. Awe baba mkwe, awe mama mkwe, huyo huyo. Awe mtoto nani, huyo huyo. Vinaana huko huko ndani kwa ndani. Sicheze na ulimwengu wa roho. Yaani lijitu limejipanga kukuondolea uchumi. Lijitu limejipanga kukufanya uwe maskini. Lijitu tuliomba juu ya mjukuu wangu hapa. Mijitu tu imejipanga kwamba pamoja na akili yake afeli asiende kwenye vyuo. Vyuo vyote vinamkataa. Tulipokuja kupiga hapa, vyuo vikafunguka juu yake. Tena vilifunguka vingapi Baba Andrew? Vilifunguka vingapi? Vilifunguka vinne kwa pamoja. Vimefunguka vinne, alafu vilivyofunguka vinne anakwenda kuomba ada, wanasema sisi ada hatuna, kaombage huko huko. Tukasema atasoma katika jina la Yesu. Shule atasoma, ili mradi ni Mungu amempeleka. Haiwezekani mtoto ana akili. Nani aliyejua yule mtoto asingechaguliwa kwenda sayansi? Wote tulijua kichwa kwenye sayansi, lakini kila chuo anacho apply wanakataa. Kila chuo anacho apply wanakataa. Na yeye sijui ilikuwa ujembe gani. Mimi hata sikufuatilia. Anakuja kusema kakangu ananipigia simu, mtoto amefeli vyuo vyote. Namwambia aje Jumapili, ndio anakuja nini? Bibi, ni kweli kila chuo nimekataliwa. Nimeapply mara ya kwanza, mara ya pili. Sasa hivi ni dirisha la mwisho linakwenda kufunga. Ha! Mnakumbuka tulipiga hapa. Tulipiga hapa vikapigika, vyuo vikafunguka. Haleluya. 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 Niliona kwenye Facebook mmoja anatoa sheria 10 za walevi. Za waizi. Sheria 10 za waizi. Anasema sheria mojawapo, unapokimbia angalia vibunzi, usije ukateleza wakakushika. Alafu unapoenda kuiba usiwe na kikohozi, usije ukamwamsha mwenye nyumba. Na sisi tuna sheria za kwetu za kiroho. Tuna sheria za kwetu. Sheria nyinginepo, tunapopigana na maadui zetu, kubali kuachwa na hao maadui. Kubali kuachwa na hao maadui. Hiyo ni sheria mojawapo. Ulikuwa na marafiki 500, unapopiga wanabaki wawili marafiki, kubaliana nao. Bora wabaki marafiki wawili kuliko marafiki 50 wasiokufaa. Lazima uachane. Haleluya. Kuwa na marafiki wa kiongoongo hakuna sababu. Kuwa na rafiki wa maharibifu hakuna sababu. Lazima tuvipange rohoni. Wanakuharibia usiku, alafu asubuhi anakuja kukuuliza umelaleje? Vipi, umeamkaje leo? Na kwa kutokujua vita unajieleza pande zote. Piga, lazima wakutambue wewe ni nani. Piga, lazima wakutambue wewe ni nani. Hapa kanisani nimeondolewaga washirika kadhaa. Wanasema aendage kwenye kanisa lilokuwa na sali zamani. Hili analosali saa hizi ni kanisa baya sana hilo. Hili kanisa ahame, hilo kanisa halifai. Nini? Kule walimuweza, akiwa hapa hawajamuweza. Chukua hizi silaha wasikuweze kwa jina la Yesu aliye hai. Jifunze. Jifunze kupigana. Jina la Yesu ni silaha. Tumia jina la Yesu. Tumia jina la Yesu. Hata kama hauelewi linaanza lipi linaenda lipi, hivyo hivyo. Mwelewi sasa, labda kuna mtiririko. Wewe fyatuka utakavyofyatuka. Wewe kimbia utakavyokimbia. Lakini usisahau jina la Yesu. Usisahau kukiri ushindi kwenye hiyo vita, kwamba hamtafanikiwa kwa jina la Yesu. Mipango yenu lazima iharibike. Pambana katika kila hali zote. Shetani Mungu haangaliagi ulimi unaopamba maombi. Anaangalia moyo unaoomba. Hata kama haujui lugha hiyo, wewe omba hivyo hivyo. Mungu atakuelekeza. Nilikuwa na mama yangu, alikuwa shujaa wa maombi ya vita, usicheze. Akiwa kwenye mapambano alikuwa na neno moja zuri kabisa kwake. Kabisa kabisa. Akiomba kiomba, amejifunga kibwebwe mwanamke yule, anakwambia shetani huna hatia, achia watoto wangu. Huna hatia shetani. Tunamwambia mama, ukisema huna hatia maana yake yuko nyinyi ndio mnaokosea. Shetani hana hatia. Lakini Mungu alikuwa anaelewa nia yake ni nia gani, mapambano yake yamekaeje. Haijalishi hajajua misamiati, lakini Mungu alikuwa anaelewa nia yake imekaeje huko ndani. Tunaye Mungu anayejua nia ya maombi. Unapopiga lazima vipigike. Haleluya. Haleluya. Pambana. Vita vyetu hivi tulivyo navyo, jifunze. Penye maombi ya vita usiweke maombi ya shukrani. Nasema penye maombi ya vita usiweke maombi ya shukrani. Penye maombi ya vita usiweke maombi ya rehema. Hakuna kama maombi ya rehema kwenye maombi ya vita. Mungu warehemu, warehemu ili waende waendelee kukuroga. Warehemu ili waendelee kukufanyeje? Niulizane swali. Mungu warehemu, warehemu ili waendelee kufanya kazi yao. Wakirehemiwa maana yake Umewaondolea mitego, huwa watapigwa katika jina la Yesu aliye hai. Watapigwa asubuhi, watapigwa mchana, watapigwa jioni. Kila anayetega mitego kwako pigana naye mpaka kieleweke. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Maombi ya vita. Lakini kuna maombi mengine yanaitwa maombi ya nadhiri. Sema maombi ya nadhiri. Jue maombi ya nadhiri. Maombi ya nadhiri. Kuna nadhiri, maana yake ni maombi ambayo mtu anaomba akiwa kwenye shida. Ni aina hiyo ya maombi. Nimesema watu wanapigwa kwa kutokujua viwango tofauti vya maombi. Hiki ni kiwango kingine kinaitwa maombi ya nadhiri. Ukiwa kwenye shida, umezingirwa pande zote, pamoja na kupiga, kuna maombi mengine yanaitwa maombi ya nadhiri. Unamwekea Mungu nadhiri, unafunga agano na Mungu kwamba Mungu, ukinitoa kwenye shida hii niliyo nayo, nafunga nadhiri na wewe, nitafanya hiki na hiki na hiki mbele za Mungu. Yale maombi yana nguvu sana, lakini yana hatari yake. Yana nguvu sana, lakini yana hatari yake. Maombi ya nadhiri. Wako watumishi wengi walifunga maombi ya nadhiri walipokuwa kwenye shida. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 28, Mwanzo mlango wa 28. Najifundisha maombi ya nadhiri. Acha usitumie hiyo maiki. Tatumia, nitasoma mwenyewe. Iko sawa? Haya, karibu. 28, Mwanzo 28:18. Mwanzo 28:18. Twende.
Anasema Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo, akamimina mafuta juu yake, akaita jina la mahali pale Betheli.
Sawa. Sawa.
Lakini jina la mji ule hapo mwanzo uliitwa Luzu.
Sawa.
Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia ninayoiendea, na kunipa chakula nile, na nguo nivae, nami nikarudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Yes. Ndio. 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 Yeah. Sawa. Yeah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Soma tena hapo hapo 35, 35, Mwanzo 35. Mwanzo 35 mstari wa kwanza.
Mwanzo anasema Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Yeah. Sawa. Yeah. Yes. Sawa.
Yakobo akamwambia, akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe,
Yeah. Mkabadili.
mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
Ndio. Yes. Sawa. Amen. Amen. Huyu ni Yakobo anamkimbia ndugu yake. Ile vita ya kunyang'anya baraka. Anakimbia anaenda kwa mjomba wake Laban. Akafika mahali akalala kwenye poli. Usiku ukamkuta hapo kwenye poli zito. Alipolala kwenye lile poli, hofu ikamwangukia. Biblia inasema ilipomwangukia usingizi ukamfunika, akaona ile ngazi ikipanda na kushuka malaika. Anasema aliposhituka akasema, hapa bila shaka hili ni lango la Mungu. Lakini akaweka nadhiri kwa Mungu. Mungu, ninakoenda sikujui, njia nayoendea ni ngeni. Bwana ukiwa pamoja na mimi kule, ukanipa chakula ninakoenda, ukanipa mavazi ninakokwenda, ukanipa kila uhitaji wangu ninakokwenda. Nitakapokuwa narudi Bwana, nitakutolea kwenye madhabahu hii, nitatoa sadaka, na Mungu utakuwa Mungu wangu, lakini vyote utakavyonipa nitatoa sehemu ya 10. Akamimina mafuta akaondoka. Alipokwenda alikaa zaidi ya miaka 20 kule. Alipokaa zaidi ya miaka 20, ni kweli Bwana alikuwa pamoja naye. Alipotamani kubadilishiwa mshahara wa ng'ombe wake na kondoo wake wa madoadoa, Mungu alimsaidia. Walipotaka Yakobo aondoke bila kitu, kwa sababu Ana wivu yule baba mkwe wake kwamba nimpatie vitu ambavyo havizaliani. Mungu akatuma malaika kutoka mbinguni, wakaanza kuzalisha wale kondoo na wale mbuzi, wakazaliwa kwa wingi sana, wakazaliwa kwa wingi. Na akaona kwenye maono alipokuwa anawanywesha maji, akakuta katika ulimwengu wa roho anaona mabeberu yanayopanda zile kondoo. Sio haya, ni mabeberu kutoka mbinguni ndio yaliyokuwa yanapanda zile kondoo, na kondoo wote walizaa kondoo wenye marakalaka, mbuzi wote walizaa mbuzi wenye marakalaka. Kwa nini? Mungu aliingilia kati kutokana na nadhiri aliyoifunga. Haleluya, haleluya. Nasema na washindi katika jina la Yesu. Nakupa mbinu za kivita katika jina la Yesu. Gia namba moja, hata kwenye magari hakunaga gia moja. Kuna gia namba moja, ikishindwa unaweka nyingine, ukishindwa unaweka nyingine. Iko ya kwenye matope ambayo bila hiyo huwezi kutokea kwenye matope. Ukijifunza gari lako likiwa na gia zote, hauwezi kukwama. Haleluya, hauwezi kukwama. Kuna hila nyingi. Baba Mungu anataka kumbadilisha mshahara, lakini Mungu akatuma malaika kutoka juu, wakatengeneza mbegu kwenye wale kondoo, akapata kondoo wenye afya na wenye nguvu kuliko baba mkwe wake. Akanyang'anya mali yake yote, akabadilishiwa mke, lakini akapewa nguvu tena ya kufanya kazi ili arudishiwe yule mke. Kwa hiyo alikuwa anaenda kwenye uchumi wenye mapambano makali mno, lakini kuna nadhiri aliiweka kwamba Mungu ukienda pamoja na mimi, ukinipa hiki, ukinipa hiki, nitakaporudi Bwana wewe utakuwa ni Mungu wangu. Na nalipenda hili neno, utakuwa Mungu wangu. Lakini kumbuka, huu ni uzao wa nani? Ni uzao wa Ibrahim. Ni uzao wa nani? Wa Ibrahim. Lakini yeye anasema hivi, pamoja na kwamba mimi ni uzao wa Ibrahim, ulikuwa na baba yangu Ibrahim, nataka uwe Mungu wangu mimi. Usiwe Mungu wa baba yangu Ibrahim, uwe Mungu wa kwangu mimi. Iko raha akiwa Mungu wako wewe. Asiwe Mungu wa Nyisake, iwe raha ya Mungu wako wewe. Iko raha ya kuwa na Mungu wako wewe. Hujanielewa? Iko raha ya kuwa na Mungu wako wewe. Mungu wako wewe unakwenda naye popote pale ulipo. Akiwa ni Mungu wako wewe atakupigania kila mahali. Akiwa ni Mungu wako wewe atakutetea kila mahali. Anasema pamoja na kwamba ulikuwa na Isaka, ulikuwa na Ibrahimu, nataka uwe Mungu wangu mimi. Kwa yale utakayonitendea nikuchukue uwe Mungu wangu mimi. Bwana akupe neema uwe na Mungu wa kwako mwenyewe. Utakapomuita usiku na mchana akuonekanie. Alipofanikiwa anarudi 35:1, anakumbuka aliweka nadhiri, anakwenda anawaambia watu wake. Maana alienda kule hana mtu hata mmoja, wale watu wote aliwakuta kule. Kwa hiyo walikuwa na miungu yao. Anawaambia huyu Mungu wangu niliyefunga naye agano ni mtakatifu, kwa hiyo vueni miungu yenu. Huyu Mungu wangu niliye naye ni Mungu mtakatifu, hapatani na miungu, acheni miungu yenu. Wakaacha miungu yote, wakaenda mbele za Mungu. Anamwambia Bwana, kumbuka nilikuja hapa, niliweka nadhiri miaka 20 iliyopita. Ni kweli Mungu umenipigania, umenilinda, na sasa umenirudisha salama. Ninakutolea sehemu yangu na nitakutumikia wewe, ni Mungu wangu tangia leo. Biblia inasema mahali pale Mungu pakabadilishwa jina, badala ya Luzu pakaitwa Betheli. Aliyebadilisha Betheli ni Yakobo, aliyemlilia Mungu kwenye dhiki yake. Na mahali pale yale mafuta hayakukauka. Wasomaji wa Biblia ndio wanaojua ya kwamba mahali pale ndiko kulikojengwa chuo cha wana wa manabii, pale kwa mafuta ya mtumishi wa Mungu Yakobo ambayo alimwekea Mungu nadhiri. Pale yale mafuta ilipika miaka yote, ilipita miaka mingi mbele, lakini wanakuja manabii wengine kwa yale mafuta mabichi wakajenga chuo cha manabii. Miaka inaweza kupita, mafuta ya nadhiri hayakauki. Mafuta ya nadhiri hayakauki. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ya nadhiri hayakauki. Ukijifunza kwenda kwa nadhiri mbele za Mungu, mafuta yake hayakauki. Lakini kuna faida ya kuweka nadhiri, kwa sababu nadhiri nyingi huwa zinawekwa wakati wa shida. Na watu wengi wakiwa kwenye shida wanaweza wakasema lolote kwenye shida. Mungu ukiniokoa na hili tatizo, nitakuwa nalala kwenye mlima wa maombi mimi siku 5 kwa wiki, halafu 2 nalala nyumbani. Hata mvua ikinyesha, Mungu miamvuli iko. Usijue kwamba unasema mbele za Mungu. Mungu atakuchomoa. Anaweza kaenda wiki ya kwanza kwenye maombi, wiki ya pili kwenye maombi, Wiki ya tatu anaanza kupunguza siku moja moja, kwa sababu mbona unajua tuwe na hekima hata hapa nyumbani Mungu anasikia tu maombi. Mungu ni Mungu aliyeko mahali popote. Ulimwekea Mungu nadhiri milimani, sio nyumbani. Nadhiri ni maombi mazuri sana, lakini ni maombi hatari mno, kwa sababu unaomba ukiwa na shida. Mtu kwenye shida anaweza akasema chochote kitakachokufunga mbele. Nadhiri ina kamba ya kukufunga, lakini nadhiri ina uwezo wa kukupeleka viwango vikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana mtu wa Mungu? Maombi ya nadhiri, lazima nadhiri iondolewe. Zaburi 50:14. Lazima, sio ombi. Zaburi 50:14. Soma chapo. Zaburi 50:14.
Anasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Hiyo moja tu. Mtimizie. Sema timiza.
Timiza.
Kuna watu mko hapa mlifunga nadhiri hamjuagi mabaya ya nadhiri. Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Mhubiri 5. Mhubiri, kitabu cha Mhubiri. Na kupeleka mbio maana dakika zangu zimeshakwisha. Mhubiri. Mhubiri mlango ule wa 5 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Mhubiri 5 4 5 anasema.
4 mpaka 5.
Anasema wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa.
Usikawie, sema usikawie.
Usikawie. Kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
Hawi radhi na wapumbavu.
Yeah.
Umemaliza?
Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe.
Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Utajifunga kifungo cha hatari kuliko tatizo lako la mwanzo. Na kuna watu hapa mambo yenu hayaendi, kakumbuke nadhiri. Mungu akukumbushe uliwahi kufunga kitu gani.
Yes.
Leo hii kamuombe Mungu, kwenye maisha yangu Mungu nikumbushe kama niliwahi kukufungia nadhiri. Kama uliwahi kufunga nadhiri mbele za Mungu, kaifungue.
Amen.
Kwa maana ile kamba inageuka inakufunga mara saba. Utajikuta vitu vyako haviendi, uliweka nadhiri haukuitangua. Mungu hawi radhi kabisa na watu wanaoweka nadhiri halafu wasiitimize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana mtu wa Mungu? Amuzi, kitabu cha Waamuzi 11:30. Hapa naomba nisome mimi mwenyewe na Luka mistari mingine ili nikutafsirie. Waamuzi mlango wa 11 mstari wa 30 mpaka 40, ila nasoma michache nitakupa historia yake. Anasema hivi, naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri akasema kwamba Bwana, wewe Bwana utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitokacho katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Sema amen. Hatari ya nadhiri. Sema hatari ya nadhiri. Lakini nadhiri ni nzuri sana kwa wewe unayetaka kuchomoka mahali, lakini ujifunze na hatari yake. Huyu ni Yefta, ni mwamuzi kati ya wana wa Israeli. Wanaenda kupigana na wana wa Amoni. Wana wa Amoni wameinuka. Ndio mimi kama mimi ndio Nyisake sasa mnanitazama mimi. Israeli namwangalia Yefta. Yefta anatakiwa aenda kapigane. Amechaguliwa asimame kwa wana wa Israeli. Anawaangalia wana wa Amoni, si mchezo. Wana vifaa vya hatari, si mchezo. Wana nguvu kuliko yeye ya kikawaida. Lakini akamwendea Bwana akasema, Mungu wa Ibrahimu, naomba unisaidie. Nitakwenda kupigana mbele ya wana wa Amoni. Ukinisaidia nikashinda, chochote kitakachotoka cha kwanza kunilaki, nitakutolea sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya kuteketezwa ilikuwa ni hivi. Kinatengenezwa kichanja hapo kwenye madhabahu. Kikitengenezwa chanja hapo, inawekwa kuni, unawekwa moto, ile sadaka inawekwa hapo, inateketea kwa moto mpaka iwe majivu. Hiyo inaitwa sadaka ya kuteketezwa. Sasa yeye akasema, Mungu, chochote kitakachotoka cha kwanza kuja kunilaki, nikitoka kuwashinda wana wa Amoni, kitakuwa ni cha kwako, nitakiteketeza. Atukuzwe Mungu anayeshikilia nadhiri. Hey. Atukuzwe Bwana anayeshikilia nadhiri. Mungu akasema, kwa nadhiri nitakwenda. Kapigana wana wa Amoni wakashindwa, wakakimbia mbele yake. Nyumbani ana binti mmoja Tu. Anaitwa binti msichana. Aliposikia baba yake ameshinda, aliposikia baba yake ametoka tena amewapiga wana wa Amoni, akaandaa matali, akaandaa vya kupiga kumsifu baba yake. Ile baba anatokea, baba baba. Ahimidiwe Mungu wako baba. Uwi. Baba nguvu zikamwishia. Mtoto anashangaa baba hachangamki. Mtoto anashangaa baba mbona hafurahi? Baba amekumbushwa ndani, chochote kitakachotoka cha kwanza kunilaki, sadaka ya kuteketezwa. Baba kaanza kulia. Mwanake anasema, baba mbona umedhoofu? Mungu amekushindia kwa ushindi mkubwa namna hii. Anasema, mwanangu njoo. Njoo. Nilichokifanya nimemwahidi Mungu. Niliweka nadhiri kwamba chochote kitakachotoka kunilaki mimi nitakitolea sadaka ya kuteketeza. Hey. Manake huyu mtoto aende ndani ya kuni kinywa cha baba yake na kufundisha sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya nadhiri. Unapokuwa kwenye vita, usitamke vitu usivyovijua. Nasema usitamke vitu usivyovijua. Kuvitangua vinakuwaga ni gharama, usipime. Bwana Yesu asifiwe. Yule baba akalia, mtoto akasema, baba sasa utafanyaje wakati Mungu ulishamwahidi Mungu? Basi niruhusu niende mwaka mmoja mlimani maana Biblia inasema alikuwa ni binti mmoja bikira, amejitunza binti kabisa. Akasema, nisaidie baba, basi muombe Mungu wako asije akachukia, niende mlimani nikakae mwaka mmoja na marafiki zangu, niomboleze wanawali wangu, halafu nirudi ufanye ulichokikusudia. Akasema sawa. Akaenda mlimani. Alipokaa mlimani mwaka mmoja, anarudi akateketezwa kama alivyoahidi. Unaona ugumu wa sadaka ya kuteketeza ya nadhiri, lakini ni yenye nguvu sana. Kitu chochote chenye nguvu hata majibu yake yana nguvu. Ukikosea unapigwa kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo usiwe unaahidi kitu ambacho huna sababu ya kukitekeleza. Ni mwiko. Biblia inasema afadhali usiweke kuliko kuweka usiitimize. Kasome hii habari ya huyu binti, akateketezwa, akaondolewa duniani. Kwa nini? Kwa sababu baba yake alimwekea sadaka ya nadhiri. Kwa hiyo nadhiri ni nzuri sana, lakini kwa mtu aliye mwaminifu. Kwa mtu aliye mwaminifu. Kwa wewe usiye mwaminifu usiweke hii. Utapigwa kuliko mwanzo. Na atakaye kupiga hapa sio adui, ni Mungu. Maana uliyemwekea ahadi ni Mungu. Mungu kimwokoa mume wangu mimi nitakutumikia wewe. Toka alipomwokoa mume wako umesimama kwenye kumtumikia Mungu. Mungu ukinifanyia hivi na hivi nitafanya hivi. Kumbuka nadhiri ulizoziweka. Na kama ukiwa hai umekumbuka Mungu amekukumbusha, nenda kazitimize. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kazitimize. Kuna mshirika wangu mmoja alihamia hapa kutoka mbali. Akasema nilikuwa kule kwenye madhabahu ile, nilitoa nadhiri kwenye madhabahu ile. Sasa naitengulia hapa. Nikasema katengulie ulikoweka. Haitenguliwi hapa. Kule kule ulikoweka. Nenda kawaambie mimi niliweka nadhiri kwenye hii madhabahu ya kwamba nitafanya 1 2 3, nimekuja kutengua nadhiri yangu. Tunaelewana kanisa? Tunaelewana washindi? Tunaelewana watumishi wa Mungu? Usiseme vitu ambavyo huvijui, ni mwiko mbele za Mungu. Jambo la tatu na la mwisho kwa leo. Jambo la tatu na la mwisho mbele za adui yatakayokupunguzia ushindi wako mbele ya adui. Mambo yanayopunguza ushindi ni kutokujua kumwombea mtu aliyewekwa kukuvusha ili akuvushe. Ni kutokujua kumwombea mtu aliyewekwa akuvushe, kutokujua kumwombea. Kutokujua kumwombea mtu aliyewekwa kukuvusha. Hapa naomba niseme na viburi vya watu. Kuna watu tunakuwa na viburi mno. Lakini kumbuka, kuna mahali huwezi kuvuka kama Mungu amemweka mtu akuvushe. Lazima upite kwenye njia yake. Lazima upite kwenye njia yake. Usipopita kwenye njia yake huwezi kufanikiwa. Kutokujua kumwombea aliyewekwa akuvushe. Tuko duniani tunahitaji mafanikio mbele ya adui, mbele ya watesi wetu na mbele ya maisha yetu. Umaskini ni adui, tena ni mkubwa mno. Kwa hiyo huu umaskini tunaopigana nao, inawezekana kabisa Mungu amemwandaa mtu wa kukuvusha kwenye hilo bonde.
Bila huyo mtu hauwezi kufanikiwa kuvuka. Kwa hiyo Mungu akikuonyesha baraka yako iko kwa Mama Winnie, ndiye aliyepewa kukuvusha, usijiombee wewe, muombee yule pale. Tunaelewana? Tunaelewana? Naomba nirudie. Mungu akikuonyesha nimemwandaa mtu atakayekuvusha kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la utumishi, muombee yule mtu, usijiombee wewe. Kwa maana wewe ufunguo wa kuvuka hauna. Ufunguo wako wa kuvuka uko kwa yule mtu. Kwa hiyo ukimwombea yule mtu akafanikiwa yule mtu, na ufunguo wako umefanikiwa. Usipojua kumwombea, shetani atampiga yule mwenye ufunguo wako ili na wewe ukwame. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Kuna mahali unaweza ukajitutumua kama peke yangu nitavuka, lakini kuna mahali lazima upite kwa mtu. Mungu anaandaa watu wa kuweza kuvuka. Shetani anaijua hii desturi. Shetani anaijua hii kanuni. Ndio maana anasema hivi, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Anaposema mchungaji, usiseme ni huyu tu aliyesimama mbele yako kukuhubiria. Ni yule anayekutangulia mbele yako, anayekuonyesha malisho yako, anayekuonyesha maji yako ya kunywa yako wapi. Mchungaji ndiye anayejua chakula chako kiko wapi. Mchungaji ndiye anayejua unatakiwa kula nini, unywe nini, uingie wapi. Mchungaji ndiye anayepigana na maadui ili wewe uwe salama. Sasa shetani akitaka kukupiga wewe kondoo, hakupigi wewe, anampiga mchungaji. Tunaelewana kanisa? Au njaa imewauma nimalize? Nivumilie hii pointi ya mwisho, siongezi nyingine. Shetani akitaka kukupiga wewe, hebu njooni Doto na Doto na Mama Dani. Njoo Doto na Mama Dani, chapa. Nawafundisha ili ujue namna ya kushinda vita vyako. Wewe Mungu amekuonyesha baraka yako iko kwa mtu fulani, halafu kwa jeuri humuombei. Unategemea nini? Unategemea kitu gani? Mchungaji huyu ni kondoo yuko nyuma. Uwe na uhakika mchungaji ndiye anayejua njia ya kupita huyu. Tunaelewana? Uwe na uhakika huyu ndiye atakayepambana kukwetua njia ili huyu apite salama. Atapambana na miba, kama kuna miba huyu ndio itakayomchoma ili huyu simchome. Haleluya. Na kuna wengine nakasema hapa nilipopita pana shimo, usikanyage hapo, kanyaga kulia. Maana yake alikanyaga shimo, aliliona, mguu wake uliingia kwenye shimo, anataka huyu asiwe salama. Sasa shetani desturi yake hampigi mwenye ndoto kubwa, huyu hampigi, wala haanzi kupambana na huyu, anapambana na huyu. Akimuondoa huyu, huyu ndiye aliyebeba ufunguo wa huyu, huyu hawezi kufanikiwa. Atabaki kila siku anaota ndoto, amefanikiwa, miaka inapita, amefanikiwa, ana ndoto kubwa, ana maono makubwa, lakini hayatokei. Nini? Kiongozi wake alishapigwa. Kiongozi wake alishawezwa. Kwa hiyo desturi ya watu ambayo hawaijui, naomba uijue leo. Mungu akikuonyesha baraka yako iko mahali fulani, funga na kuomba kwa ajili ya yule. Funga na kuomba kwa ajili ya yule. Rudi. Sasa unakutana na upofu wa kiroho. Hey, nikimwombea atafanikiwa. Wivu wa kishetani na wa kijinga. Nikimwombea atafanikiwa, nikifunga kwa ajili yake atafanikiwa, ataanza kujidai, Mungu nibariki mimi. Akubariki wewe, unaenda wapi? Unajua mlango wa kuingilia? Unajua wapi unakoingia? Huyu aliyeko mbele yako ndiye anayejua. Ndiye anayejua, ndiye aliye na ufunguo wako wa kukwambia pita hapa, pita pale, pita pale. Ndio maana shetani hapigagi kondoo hata siku moja. Hapigi kondoo. Hebu fikiri, wachungaji wanakuwaga wangapi? Kondoo wanakuwa wangapi? Kondoo na wachungaji wapi wanaokuwa wengi? Kondoo wakiwa 200, wachungaji wanakuwa 300. Kwa nini shetani ampige mmoja wakati aacha hao wengi? Anaelewa ni wengi, lakini vichwani mule network zao ziko kwa huyu, internet yao iko kwa huyu, mtandao wao uko kwa huyu. Atakachofanya ni kumpiga huyu, alafu hao 200 hao hana shida ya kuwapiga wote, wanaingia kwenye shimo. Tunaelewana mtu wa Mungu? Tunaelewana mtu wa Mungu? Tunaelewana mtu wa Mungu? Mungu amekufunulia mume wako ndiye aliyepewa ufunuo wa kukuvusha, muombee. Mungu amekuonyesha mama yako ndiye ana ufunuo wa kukuvusha, muombee. Mungu amekuonyesha Huyo mtu uliye naye ndiye aliye na ufunguo wa kukuvusha, muombe ili afanikiwe. Kwa kufanikiwa kwake ufunguo wako umepata. Tunaelewana watu wa Mungu? Shetani anasema nitampiga mchungaji na kondoo atafanya nini? Wanatawanyika. Hebu tumalize, twende Esther. Nakupa hii mstari ukaisome nyumbani. Esther 4. Kitabu cha Esther. Anzia 13.
Sema. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijizanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote.
Aha. Sawa.
Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine.
Watokea. Sawa.
Ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako.
Sawa.
Walakini ni nani ajuae kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Sawa.
Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Na niangamie. Haleluya. Mungu anataka, ana mpango wa kuwaponya Israeli mikononi mwa hawa wa Babeli kwa muda mrefu, miaka mingi inayokuja. Huyu mfalme Mungu aligundua mfalme Ahasuero ana mke wake anaitwa Vashti, lakini anawalea Wayahudi wengi waliokwenda uhamishoni. Lakini Mungu anaiona mbele huko kuna chokochoko, Wayahudi watachinjwa, na Mungu anawasimamia watu wake kupindukia. Mungu anatafuta mtu atakayesimama kuwatetea Waisraeli. Mungu anamuondoa Vashti. Aliyemuondoa Vashti sio shetani. Aliyemfanya mke wa Ahasuero awe na kiburi. Sasa wahubiri tukiwa na mafunuo, kila mmoja anaruka anavyojua. Oh, kiburi kilimuondoa mke wa mfalme. Tusiwe na kiburi wakina mama. Wakina mama. Haikuwa na maana hiyo. Haikuwa na maana hiyo. Mwanaume yule angejua mke na kiburi aliita la nini mbele ya watu. Yule mfalme kama angelijua mke lake lina jeuri. Jamani, kila mwanaume anajua mke wake ndani. Wababa sisi tunajuana huko ndani. Wababa sisi tunaelewana huko ndani. Yaani hata mkikaa mwingine akasema sasa tuombe mke wa fulani aje, anasema hapana wapendwa, ana homa kidogo. Nadhani atachelewa. Sio kwamba ana homa, ila anaelewa kicheche chake kikija hapo kitabomoa mambo. Kwa hiyo wewe unadhani angejua kwamba yule ana kiburi, angemwambia njoo mbele ya majimbo 127 yamekusanyika, halafu anasema nataka mke wangu aje. Alikuwa mnyenyekevu mke wa watu kupindukia. Alikuwaga ni mnyenyekevu basi tukupita. Na ndio maana mume wake akasema, yani nikimuita hapa kila mmoja atasema wow. Hey. Matokeo yake anaenda kumuita kiburi, akasema siji. Kwa nini sitaki? Kwanza ni babaishi. Mbele ya watu wote hao unaniita. Kwanza unanijua unanisikia? Hey, jamani, kulikoni? Ni kweli nimemuita mke wangu, amekataa, amesema haji. Akatuma wengine. Nakwambia mwambie huyo mwanaume tutaonana. Ngoja waondoke hao watu. Hey. Jamani, sasa amegeuka saa ngapi huyu? Na wengine wakasikia majibu ya yule mwanamke. Hayakwenda kwa mfalme peke yake. Yangeenda kwa mfalme peke yake angejua kumezea. Wale wa pembeni wewe, aina amekudharau mbele ya wote hawa alafu umshikilie au huyo tutoa tupa kule. Tafuta mtu mwingine atafundisha na wake zetu wote upumbavu huo. Lakini anasema jamani, hakuwahi kuwa hivi huyu mwanamke. Nini kilichotokea? Ili Mungu awatetee Waebrania. Nisikilize kanisa. Ili Mungu awatetee Waebrania, lazima iwepo mbegu ya Kiebrania kwenye kiti. Sijui unanielewa? Ili Mungu awatetee Waebrania, lazima iwepo mbegu ya Kiebrania kwenye kiti. Mbegu ya Kiebrania ndio inayowajua Waebrania. Mbegu ya Kiebrania ndio inayojua wanaostahili kupiganiwa.
Kalia kwenye kiti, wanaweza kukupigania vizuri mno. Wanasema zimu ili kujualo halikuli likakumaliza. Mungu akataka kujua hawa wanaotetewa ni Waebrania. Huyu hawezi kuwapigania Waebrania, hawajui. Lazima iwepo mbegu ya Kiebrania. Sasa vita iliyoko ni ya ngazi ya kifalume, haiwezi kupiganwa nje ya ngazi ya kifalume. Lazima awepo Mwebrania kwenye ngazi ya kifalume, akae hapo. Atakapokaa kwenye ngazi ya kifalume ndipo watetee Waebrania. Ndipo Mungu anaweka jeuri kwa yule mwanamke Vashti, weka kiburi kwa Vashti, akaondolewa. Alipoondolewa wakatangaza kinyang'anyiro, wanawake wakaja walembo na urembuzi wao, wakajilemba, wakajipamba kwa namna yote. Mungu akasema sijawakubali, nimemweka huyu kwa makusudi. Akamweka Esther. Esther aliwekwa kama chata ya Waebrania ili awatetee Waebrania. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Sasa amekalishwa Esther pale. Halafu Esther akajisahau. Vita imetangazwa sasa. Esther akajisahau. Watu wanamwambia mjomba wako analia, anagalagala, anasema analilia nini sasa na yeye huyo? Amevaa magunia. Mwe jamani, watu wengine ni kuaibishana huku jamani mwe. Mjomba wako analia Esther. Anasema mnakufa Wayahudi, anasema wanani watakufa hawa, mimi mfalme nitakufa kufeje? Amejisahau. Amejisahau. Ndipo Mordekai anamkumbusha. Anamwambia mwambieni ujumbe huyu. Kamejisahau wako kwenye kiti huko. Usizani ulikalia hicho kiti kwa sababu ya urembo. Kati ya wanawake wabaya ulikuwa ni wewe Esther. Yaani kuna watu tunastarehisha. Mungu ana sio kwamba ulistahili wewe kuolewa na huyo mwanaume. Sasa wanawake wakifika hapa anajisahau, unajua mimi ni mrembo, aliacha warembo wengine. Mungu amekupeleka hapo kwa ajili ya kazi maalumu. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Tunaelewana? Mungu amempeleka kwa kazi maalum. Halafu yeye anajiona kama alienda kwa ajili ya urembo. Mordekai anasema kati ya wanawake ambao hawakustahili ni wewe. Tena ulikataa hata kujiremba. Wenzako walijiremba usiku na mchana, ulikataa virembuzi vyao. Wewe hukustahili. Hukujua kazi uliyoletewa hapo. Anasema ni nani hakujua kwamba uliujia ufalme kwa majira haya? Kwamba ulikuja kwenye ufalme kwa ajili ya kitu kingine, yalikuwa majira. Kumbe Esther alifungwa kwenye majira. Aliwekwa kwenye majira ili akakomboe Israeli. Anamwambia hivi, sikiliza nikukumbushe we mtoto. Ukijisahau hapo, Israeli hatutakufa. Mungu atainua mtu mwingine. Kama alivyokuinua wewe, atainua mtu mwingine. Ila wewe na baba yako na nyumba yako mtakufa. Maana kila asiyetimiza agano lazima afe. Lazima aondolewe. Tunaelewana kanisa la Mungu? Tunaelewana kanisa la Mungu? Ninakufundisha mbinu ya wewe kushinda. Tunafeli mahali kwa sababu kila anayeinuka juu yako anapigwa. Wewe ni yatima. Unakuta mtu anasema mimi ni yatima ila nina mikosi. Aliinuka mjomba nisomeshe akafa. Akainuka shangazi nisomeshe akafa. Akainuka baba mdogo ili anisomeshe akafukuzwa kazi. Akainuka sijui jirani yangu anisomeshe akatengwa akafukuzwa kazi. Usidhani vile vinafukuzwa kwa sababu ya kwao. Ni hatima yako uliyopewa. Ile hatima ulio nayo inawafanya hawa watakao kuvusha wapigwe mbele yako, ili washindwe kukuvusha, ili washindwe kukusogeza. Kwa hiyo unapoonekana kuna mtu ana msaada kwako, usibweteke. Muombee usiku na mchana. Funga na kuomba kwa ajili yake. Haleluya mtu wa Mungu. Wewe unaona historia inajirudia. Aliinuka mtu akapoza ghafla, kazi imeisha. Akapigwa vyeti feki, akasukumwa huko, sijui mauti, sijui kitu gani. Unaangalia wa kwanza ilikuwa hivi, wa pili ikawa hivi, wa tatu ikawa hivi. Kumbe shida sio hawa, shida ni mimi. Unaelewa? Shetani ameisoma hatima yako ni kubwa, anawaondoa wale wanaokusukuma kwenda kwenye hatima yako. Kwa hiyo mfalme anasema, nani, Mordekai anasema hivi, mwambieni huyo akumbuke. Alipokumbuka, Esther akakumbuka akasema ni kweli mimi sikuwa na hadhi ya kuingia hapa. Anasema sasa, hili hapa ndo kwenye kiini cha somo. Anasema hivi, waambie Wayahudi wote. Sema Wayahudi wote wafunge, sio kwamba wakemee roho ya ajali, sio kwamba wakemee mapanga yale yasije yawage butu, sio kwamba wakemee wale watu wajikuta wote wamekufa. Waombe kwa ajili yangu. Waombe kwa ajili yangu.
Mimi ndiye niliyepewa ufunguo wa Waisraeli. Mimi ndiye niliyepewa kuwafungulia hao. Waombe kwa ajili yangu. Wafunge siku 3 usiku na mchana, wasile wala wasinywe. Wanapoomba wasiseme Mungu tuondolee mauti. Mungu waseme Mungu mtie nguvu Esther. Mungu tunamuinua. Ondoa hofu ndani ya Esther. Bwana mpe maarifa Esther. Mungu mpe afya Esther. Maana atakaribia kufika kwa mfalme. Ikashuka paa, Esther na yeye amepigwa na homa. Mungu linda afya ya Esther. Mungu linda ufahamu wa Esther. Mungu muinue Esther. Kampe ufahamu, kampe akili. Siku 3 usiku na mchana hawaombi kitu kingine. Jifunze kumwombea mtu aliyepewa kukuvusha mbele yako. Jifunze kumwombea. Yaani kuna watu tunaingia kwenye matatizo sio kwa ajili yetu sisi, ni kwa ajili ya wale walioko nyuma yetu ambao tunatakiwa tuwavushe. Na tunaotakiwa kuwavusha wanakoloma usingizi. Si anazo yule, yule anazo. Utashangaa siku moja unaingia form 4, yule aliyenazo anaondolewa, hana kitu. Ndipo utakaposhangaa ni nini kimetokea. Hatima yako inawindwa, hivyo anawindwa yule atakayekuvusha. Wakaomba usiku na mchana. Nini kilichotokea? Esther anasema watakapoomba kwa ajili yangu nitaingia kinyume cha taratibu. Ona kilichotokea. Nilikuwa nasoma, nilikuwa na Google siku moja. Kwa nini mfalme Esther kuingia siku 30 kwa mfalme? Alitengwa ili asikutane na ukombozi wa wana wa Israeli. Ilikuwa ni mission ya ulimwengu wa roho kwamba Esther akae mbali siku 30. Yani kukatokea tu tafulani huko na vurugu, vurugana na mwanaume vurugu. Sikutaki tena siku 30 usiguse humu ndani. Kumbe shetani anajua ndani ya siku 30 wale watakuwa wameangamia. Israeli watakuwa wameangamia. Kwa hiyo siku 30 usiingie humu. Yeye anasema hivi, mtakapoomba juu yangu nitatiwa nguvu, nitaingia kinyume cha taratibu, kama nikifa na nikafe, kama nikiwekwa hai na nikawekwe hai. Ujasiri ukamjaa mwanamke yule, akasimama mbele ya mfalme. Ile anatokea mbele ya mfalme akiwa kwenye mfungo wa siku 3, Mungu akatengua. Mfalme anamuona anasema, wow, karibu malkia. Una shida gani? Anasema Mungu akampa maarifa. Ndani ya siku 3 maarifa. Na kwanza utaingia kuomba. Usiseme siku ya kwanza. Mfalme nini? Hapana, nimeandaa chakula kizuri. Naomba wewe na Hamani muje mle chakula kizuri nilichokiandaa. Wakaandaa chakula na Roho Mtakatifu akawapa maarifa na hekima, na chakula kikawa kitamu hatari. Wakala wakashiba, na kesho akasema nimeandaa tena, naomba uje muje tena. Eli Hamani likavimba kichwa, mimi ni nani kama mimi? Yani mimi ameniinua, nimeenda mimi peke yangu. Kumbe ni mtego wa kumalizia. Alipoingia mara ya mwisho ndipo anaeleza hoja yake. Nina hoja mfalme. Unajua mimi ni Myahudi. Maana Biblia inasema Esther hakujitambulisha lugha, hakujitambulisha kabila. Anaingia kwenye kinyang'anyiro, baba yake amemwambia usijitambulishe kabila. Hajui kwamba ni Myahudi. Na amekaa pale hajui. Anasema unajua kama mimi mke wako ni Myahudi. Oh, kumbe ni Myahudi. Tumetangaziwa kuuawa. Nani huyu aliyetangaza kuuawa? Amesahau kama ni aliyegonga muhuri ya kwamba afe. Anasema ni huyo Haman uliyekaa naye hapo mfalme. Mtu mbaya sana huyu. Yaani wewe unaidhinisha mke wangu afe. Kibao kikageuka. Kibao kikageuka. Nini kibao kiligeuza? Kiligeuza kitu gani? Maombi ya kumuinua Esther. Sikiliza. Sikiliza. Kuna mahali ukimuinua aliyekubeba, hata usipojiombea mwaka mzima utavuka tu. Ukimwombea aliyebeba hatima yako, hata usipojililia usiku na mchana utavuka tu. Maana njia ya kuvuka iko mikononi mwake. Ufunguo wa wewe kutoka uko mikononi mwake. Mambo yalibadilika, hayakubadilika? Waisraeli walipona, hawakupona? Nini? Kwa sababu Mungu alimwamini Esther, akamuweka pale ili aweze kuvuka. Haleluya. Haleluya. Umeahidiwa ofisi nzuri, mpango mzuri, utakapofika sasa uvuke we mtu wa Mungu. Unajua hii kampuni inafilisiwa. Nani aliyesababisha ifilisiwe? Wewe umesababisha ifilisiwe. Kwa maana shetani haonagi shida kupiga watu wote kwa ajili ya mtu mmoja aliyeko ndani ya boti. Alipiga humo ndani, Mungu alipiga, hata Mungu hata shetani wote wanapigaga mtu wetu wengi kwa ajili ya mtu mmoja. Walipigwa wengi kwa ajili ya mtu mmoja anaitwa Yona. Wakaingia umaskini kwa ajili ya mtu mmoja. Jifunze kuwaombea waliobeba baraka yako. Nasema jifunze kuwaombea waliobeba baraka yako. Ukijifunza kuwaombea utavuka bila wewe kujua. Wanao ufunguo nyuma yako. Tunaelewana kanisa la Mungu? Simama kwa miguu yako.
Mwaka huu nitaupata. Unapofika anapigwa kiuchumi, anapigwa kiuchumi. Kuna watu wanapigwa ajili yao. Kuna watu wanapigwa sio kwa sababu hawajui biashara, wanapigwa kwa sababu nyuma yao shetani akiangalia walichokibeba ni kikubwa kitakachopindua ufalme wao. Na wewe hujui kumwombea yule mtu, hujui kumtaja aliyekubeba, hujui kumtaja. Wapendwa, wapendwa, kwenye familia yenu, halafu tumebeba mithali, si mithali, si misemo. Yaani mtu wema hawana, yani wema hawana maisha. Yaani Mungu ukitaka ufe mapema uwe mwema. We mpendwa, Mungu anapomwinua mtu huyo kwenye familia yenu anataka awavushe ninyi, lakini shetani anatuma mauti kwa huyo mtu, anapiga, anakufa kabla ya kutimiza ndoto yake. Sio yeye, ni adui. Anaona familia hii ya watu 20, mtu mmoja ndiye aliyeibeba, anapiga yule mtu mmoja. Atapigwa magonjwa, atapigwa mauti, atapigwa uharibifu. Na wewe mmesimama tu, mnashikana tu, huyo atakuwa Freemason kwenye ukoo wetu, kwa nini yeye mwenyewe afanikiwe? Unashindwa kumuombea ili awavushe na wengine, mnabaki kumtwika maneno mengine yasiyofaa. Siku atakapo ndipo utakapoeleza alikuwa Freemason au alikuwa free, ndipo utakapojua. Ombea aliyebeba hatima yako kwenye familia. Mungu akimuinua kaka yako kwenye familia, muombee. Mungu akiinua baba yako kwenye familia, muombee. Kwani kuna baba wangapi ambao wanajali watoto wao? Wewe baba akakujali, unakula nini, unavaa nini, anashinda njaa, yeye havai, anahangaika na wewe, ahangaike ada, alafu humuombei tu, dingi anazo dingi. Wewe muombee. Ndio maana akifa watu wanalia, wanatamani kujitumbukiza na kwenye jeneza. Ufanye nini mle ndani kwenye jeneza? Omba akiwa hai. Shikilia hatima yake. Shikilia uhai wake. Mungu tutunzie mtu huyu. Amekufa Magufuli juzi, ndio unaona unafiki wa watu. Yani huyu ndiye alikuwa anatuvu. Magufuli akiwa hai, mama yangu alisema baba wa watu ni hatari. Alisema hata sisi tulichangia kumsema, nisiseme walisema, hata mimi nilikuwepo kumsema kwamba ameleta maisha magumu. Aona alivyokufa, yani amekufa huyu baba Tanzania, tulimuombea. Tulimuombea. Jifunze kuwaombea waliobeba hatima, waliobeba kesho yako. Sio kila mtu mwenye pesa ana moyo wa kutoa. Wengine akiwa nazo ni za kwake, unaingilieje? Hata salamu shikamoo anaona kama unamsumbua tu. Lakini huyu kwa nini akisema nina shida ada, chukua. Wewe mtaji chukua, shika huu mtaji. Wewe limaga na wewe mboga mboga. Na wewe anazo. Wewe mpendwa, ni wangapi wenye nazo hawafanyi hivyo? Ni wangapi wenye nazo hawakumbuki shida yako? Mshikilie huyo mtu kwenye maombi. Siku akiondoka utazikumbuka hizo 200 kwamba zina thamani. Shikilia uhai wake. Kamata Mungu, mlinde, mtunze, muhifadhi. Mzingire kwa kuta za moto, ili na ninyi mvuke, mpite kwenye mgongo wake. Mvuke na ninyi mpite kwenye mgongo wake. Nyosha mikono yako juu. Hapa nataka tunaomba toba mbele za Mungu. Kuna vitu tumefanya vibaya. Tunapigwa mbele za adui maana hatujawajua waliobeba ushindi wetu ni akina nani. Hatujawajua waliobeba ushindi wetu. Mungu asante, ni kweli Mungu asante, lakini Mungu anatumia watu. Na kuna wengine wanakataa kutumiwa na wengine wanakubali kutumiwa. Sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu, nimekuja mbele zako. Nijifunze kushinda mbele ya adui yangu. Nimejifunza mambo mengi na ningali bado najifunza. Yako niliyokosea, yako niliyofanya kinyume. Bwana naomba nisamehe. Baba naomba nisamehe. Nimemruhusu adui apige mahali pa mafanikio yangu bila mimi kusimama kwa nafasi yangu. Bwana naomba rehema kwa jina la Yesu. Niinue tena, nipe moyo wa kuwaombea waliobeba hatima yangu kwa jina la Yesu. Nisaidie, niwainue waliobeba hatima yangu kwa damu ya Yesu. Yesu nisaidie kwa jina la Yesu. Naomba unipe neema, unipe nguvu ya maombi aina tofauti tofauti kwa jina la Yesu.
Ingia kuomba kwa dakika mbili, kwa dakika mbili. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kusema nasi juu ya vitu vinavyotupunguzia ushindi wetu. Tumeshindwa mbele za adui mara kadhaa kwa sababu ya kutokujua adui anataka nini. Tumeshindwa kwa sababu hatujui aina za maombi. Nimezizungumzia aina mbili tu za maombi. Kuna aina nyingi za maombi, lakini Bwana wa majeshi, kwa kutokujua Mungu tumepigwa, kwa kutokujua Mungu tumeshambuliwa. E Baba wa milele, ninaombea kanisa lako, lifundishe mbinu za kuomba, lifundishe mbinu za kusimama na wewe. E Mungu wa milele, ninaombea kanisa lako, ulipe neema ya kuwaombea waliobeba hatima zao. Wako wakina Esther wetu kwenye mikono yetu hatujawaombea, hatujawabeba, na adui hapendi mafanikio kwenye hiyo familia, anataka tupigwe, anawapiga wakina Esther wetu. Baba, tupe neema kuwaombea. Baba, tupe neema kuwaombea. Tumeomba vitu kidogo, hatujaomba kwa level inayostahili. Bwana, tupe neema tuwaombee, tupe neema tuwashikilie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu, Bwana utatusaidia. Amen. Amen.